Na mimi kama mgombea wa jimbo la Kinondoni nimefanya ziara, nimefanya kampeni za nyumba kwa nyumba, nakutana na watu, nazungumza na watu, nasikiliza changamoto zao. Na kutokana na hayo niliibuka na vipaumbele vikubwa vitatu. Cha kwanza ni uwezeshwaji wa vijana na wanawake na watu wenye ulemavu. Nikipata nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, nitatoa mikopo ambayo haina riba. Sasa hivi tuna 10% ya halmashauri, lakini vile tuna mfuko wa mbunge. Vyote hivi vinaweza vikachangia kuenda kuinua maisha ya wanakinondoni. Kuna kampuni binafsi zinakopesha mtu mmoja mmoja. Halmashauri wanalazimisha watu wawe 10. Kama kuna makampuni yanaweza kukopesha mtu mmoja mmoja, kwa nini serikali isikopeshe mtu mmoja mmoja? Ni lini huyu mama muuza vitumbua ataweza kunufaika na hii mikopo? Mpaka wajiunge 10, wanajiunga vipi 10 waende wakachukue mkopo? Mimi nikiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, wananchi watapata mkopo mmoja mmoja. Serikali yetu inakopa, inavyoenda kukopa wanaambiwa wajiunge na Uganda na Kenya ili wapate mkopo kama kijikundi. Si inakopeshwa Tanzania kama Tanzania? Kwa nini sisi tunakopeshwa Tanzania nchi anakopeshwa Samia? Kwa nini sisi tusikopeshe mtu mmoja mmoja? Kwa hiyo masharti ambayo yanawekwa ni magumu sana. Mtu awe na proposal, watu wamesoma, waliosoma ni wangapi? Unamwambia awe na andiko la biashara. Maisha yake yote amekuwa ana bodaboda. Bodaboda anakuandikiaje andiko la biashara? Mtu kaishia darasa la 7, mwingine darasa la 2, darasa la 3. Tunaweka mazingira ya kukwamisha watu wasipate mikopo. Badala yake hizi fedha zinatumiwa na watu. Mimi nikienda kuwa mbunge, Rahma Mwita ni kijana ambaye nimeteseka na tatizo la ajira, nimetokea katika familia ambayo ni familia ya kawaida, siwezi kukubali kuendelea kuona watu wanateseka. Nimegombea nafasi hii ili niende nikawe utatuzi wa changamoto zinazowakuta wana Kinondoni. Lakini sera yangu ya pili ni kuhakikisha kwamba nafuta michango yote mashuleni. Tuna michango mingi sana kwenye mashule yetu. Mtoto kama hajapewa 2000, 3000 anagoma kwenda shule kwa sababu akienda anachapwa. Una mchango sijui anaambiwa achangie matundu ya vyoo, ana mchango wa tuisheni, ana mchango wa speed test, ana mchango wa uji ama ubwabwa wa chakula 500 500, hizi ni 2000, bado yeye nauli yake. Maisha gani ya Mtanzania ambayo anaweza kutoa 3000 kila siku ama 2500 ama 1500 ampe mtoto aende shule? Wazazi wanalalamika sana, wanaumia sana, wanaishi na haya maumivu kila siku. Kuna watoto sasa hivi hawataki kwenda shule, wanachukia shule kwa sababu shule imegeuka sio tena sehemu salama ya watoto. Kule imekuwa kama vile mtu anaenda jela, kama vile kwenye mateso, kudhalilishana. Nani leo kaja na michango, nani hajaja? Mimi nakwenda kuchukua nafasi hii ili nikawe utatuzi wa changamoto za wana Kinondoni. Lakini jambo la tatu ni kwenye swala la afya. Sasa hivi afya imekuwa inawatesa watu wengi sana. Zahanati zetu mtu unakwenda bila 10,000 20,000 bado hujapimwa chochote kile. Yaani imekuwa hakuna utofauti kati ya hospitali za binafsi na hospitali ya serikali. Huwezi rudi nyumbani tena na sasa hatuwezi kuwalaumu kwa sababu wao wenyewe wahudumu wa afya wanalazimishwa, wanaambiwa lazima wakusanye mapato. Sasa hivi vituo vyetu vya afya vimegeuka, wagonjwa wamekuwa kama vile wateja, sio tena wagonjwa. Yaani hakuna tena ile swala la huduma ndio kipaumbele kwenye hospitali za serikali. Watu wamekuwa wanauziwa, maradhi yamekuwa wanawatesa watu. Mtu akiumwa sasa hivi anakuwa anageuka daktari yeye mwenyewe, bora ajitibu nyumbani, hichi kichwa hichi ngoja nimeze Panadol, huyu mwanangu ngoja nimpe tangawizi. Hataki kumpeleka hospitali kwa sababu ni gharama. Watu maradhi yanazidi kuwazidia siku hadi siku, kwa sababu kumekuwa kuna gharama kubwa sana kwenye sekta ya afya. Na ni sio kweli kwamba sisi hatuna hela ya kuendesha vituo vyetu. Hela ipo halmashauri, lakini inatumika kufanya nini? Leo hii CCM imewanunulia baskeli watendaji wao Tanzania nzima. Hiyo hela wametoa wapi? Wananunulia watu bodaboda, hiyo hela wametoa wapi? Ni kukosa vipaumbele. Mimi nikienda kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, kutakuwa na bima ya afya ya bure kwa wote, kwa sababu siwezi kusema na mtibu bure mtoto, mama yake mzazi wake afe, akishakufa mtoto analelewa na nani? Sasa hivi imeondolewa, hakuna huduma bure kwa wazee. Mzee naye anatakiwa alipie, anatoa wapi hiyo pesa? Kwa hiyo itakuwa kuna huduma ya afya ya bure, bima ya afya ya bure kwa wazee, watoto, kina mama na vijana. Kwa sababu sasa hivi bodaboda akipata ajali basi anaachwa afe, hana fedha ya kujitibu. Lakini ukija kuzingatia kwenye swala la maiti ama madeni ambayo wagonjwa wanakuwa wanadaiwa, kwa nini tusiweke utaratibu ambao yule mtu atakopeshwa?
Unamzuia. Nimeambiwa hiyo changamoto, mama amejifungua hana pesa, anazuiwa pale Mwananyamala mpaka ndugu zake watakapokuja kulipa. Sasa mtu anaenda hospitali anaambiwa imejaa, kumbe kuna watu ambao wamekaa pale, sio kwamba ni wagonjwa, ni wanadaiwa. Kwa nini usiunganishe? Kwa nini tuna vitambulisho vya taifa? Kwa nini deni lake lisiunganishwe hata na umeme, kwamba kila anaponunua umeme akatwe? Ama kwa nini asiunganishwe kwenye simu yake, kila anapotia hela kwenye namba yake akatwe? Si una kitambulisho cha taifa, namba yake si unayo, una connect na hiyo inawezekana kwamba badala ya kung'ang'ania maiti ya mtu, mmekaa mnadhalilisha familia, wanashindwa kuzika maiti, imezuiwa mwezi, iko hospitali, iko kwenye kituo cha afya, mdaini, waruhusuni, alafu nyinyi aendelee kukatwa kila siku. Anavyozidi kuingiza pesa anakatwa, kwa sababu sasa hivi watu simu hizi wananunua kwa mkopo, mtu analipia kila wiki. Kwa nini serikali inashindwa kuweka huo utaratibu kwamba mtu akaondoka alafu ikisha akawa anadaiwa? Mimi ninapoenda kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, tutaendesha kuhakikisha kwamba tunaliendesha hili jimbo kidigitali. Sasa hivi kila kitu kimekuwa, tutaweka wataalamu wa kuhakikisha kwamba hakuna mtu atazuiwa kutoka hospitali kwa sababu ameshindwa kulipa bili. Bora arudi nyumbani. Unapomzuia anakaa pale, anafanya shughuli gani ya kumuingizia kipato? Ukishamzuia amekaa pale hospitali kisa hajalipa, yule kama alikuwa na uwezo wa kufanya biashara, kurudi nyumbani kufanya biashara, akaweza kulipa deni lako pale, anafanya biashara gani? Kuna namna tunakuwa tutumie akili kuliko hata kutumia nguvu na mabavu.
Na nadhani hilo ni swali.
Umemweka mtu amejaza kitanda pale, hakuna, amekaa mwezi, mwezi wa pili, na unakuta wengi hospitali ya Mwananyamala, mtu ameshapona, alikuwa yuko na mtoto wake anauguza, anaambiwa huna pa kwenda mpaka ulipe deni letu. Aya, huyo mama kama alikuwa na biashara yake ya mihogo nyumbani, si alikuwa na uwezo wa kurudi nyumbani akawa analipa hilo deni taratibu taratibu?